Karibu katika habari za ulimwengu kwa ufupi, nami Aboubakary Liongo. Urusi imesema Ukraine imefanya jaribio lililoshindwa la kutaka kumuua Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo na kutishia kulipiza kisasi. Moscow imesema ndege isiyo na rubani ilishambulia ikulu ya Putin, Kremlin. Hata hivyo, Ukraine imekanusha taarifa hizo. Inaarifiwa kwamba Urusi imeanza kulipiza kisasi kwa kuishambulia miji ya Ukraine ukiwemo mji mkuu Kiev, mnamo wakati ambapo Rais Zelensky yuko ziarani huko Uholanzi. Mapigano makali yameshuhudiwa mapema leo Alhamis katika maeneo yanayozunguka makazi ya rais pamoja na wizara ya ulinzi jijini Khartoum huko Sudan. Vikosi vya jeshi vikitumia ndege za kivita vinajaribu kuwafurusha wanamgambo wa RSF kutoka kwenye maeneo hayo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeyataka makundi hayo mawili yanayopigana huko Sudan kutoa uhakika wa usalama wa misaada ya kibinadamu inayotolewa na umoja huo. Hii ni baada ya malori yenye misaada hiyo ya Umoja wa Mataifa kuvamiwa na kuporwa. Na habari za hivi punde zinasema kwamba mcheza sinema wa kike wa zamani ambaye ni maarufu sana huko Sudan, Asia Abdul Majid, ameuawa hii leo katika mapigano yanayoendelea kaskazini mwa Khartoum. Mwandishi wa BBC huko Omdurman anasema taarifa za mama huyo kuuawa, ambaye alifikisha umri wa miaka 80 mwaka jana, zimewastua wakazi na washabiki wake huko Khartoum. Watu zaidi ya 140 wamekufa kutokana na mafuriko huko Rwanda. Shirika la utangazaji la Rwanda limetangaza kwamba mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha yametokea huko kaskazini mwa nchi hiyo na kwamba idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Na katika burudani na michezo, jogoo wa Manchester City Erling Haaland jana alivunja rekodi ya kuzifumania nyavu kwenye msimu mmoja wa ligi kuu ya kandanda ya Uingereza. Haaland alipachika bao la 35 msimu huu katika ushindi wao wa mabao 3-0 ambao Manchester City iliupata dhidi ya West Ham United na hivyo kurejea kileleni. Amevunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Alan Shearer pamoja na Andrew Cole ambao kila mmoja alikuwa amepachika mabao 34. Na mwanamuziki wa kike mkongwe ambaye ni mwimbaji na mtunzi hodari Linda Lewis amefariki hii leo huko Uingereza akiwa na umri wa miaka 72. Alitamba sana katika miaka 1970 na vibao vyake vilivyotia wazimu washabiki wa muziki. Moja ya vibao hivyo ni Rock-a-Doodle-Doo.
When you come out, just go. I'm out of breath for you. I run to your bus stop, trying hard to look cool. 'Cause I got a crunch for you, baby, filled with a butterfly. Yes, I give up the lunch for you, baby, if you just give me the eye. I wanna rock with you. Rock, rock.
Mwisho wa habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.